Sababu hatuwezi kuwa tunachukuliwa mmoja mmoja tunaendelea. Kwa hiyo niwahakikishie wana Mbeya na wale waliokuwa na wasiwasi kwamba labda Mwabukusi ametishwa au Mwabukusi anaogopa, mimi sitishwi, kwa sababu kitendo nilichofanywa cha kuchukuliwa rafiki yangu ni tusi, ni dhihaka, na sisi tunajua wanaye, na nilishasema Mdude adaiwi. Mdude mimi namfahamu, atafutagi mashangazi kwamba kuna lishangazi limemficha. Mdude ni mwadilifu, Mdude agombani na watu, Mdude aibi, akiwa hana anakufuata. Kwa hiyo sisi tunajua waliomchukua ni wale wanaomchukua siku zote. Wamemchukua mara 5, sasa hii wanataka kumpoteza. Tuliwaambia watamtapika. Kwa hiyo tumefuata kisheria, tutakwenda kisheria vizuri tu, lakini tutakapoanza kwenda nje wala wasifikiri tutajificha, tutaapa na watatuona sisi tukisimama, na tutarudi nchini. Mimi nilisema sitakimbia, nitarudi hapa. Nisikie kauli ya mtu ananiambia mimi sio mzalendo. Si tulisema kama mtu anataka Mdude amekosea achukuliwe hatua za nini? Za kisheria. Habari za jioni.
Njoo hapa mzee, mimi natoka, njoo hapa.
Kama tulivyokuwa leo ilikuwa ni siku ya shauri la ndugu letu Mdude Mpaluka Nyagali. Haijaenda kama tulivyotarajia, ndio mambo ya kisheria yalivyo, lakini tuna hatua tumepiga katika yale maamuzi. Ninasubiri uamuzi uje tuuchambue, na kama nilivyowaambia, Mdude ni ndugu yetu, ni rafiki yetu. Anayecheza na usalama wa Mdude anacheza na usalama wetu. Siku zote nilikuwa nikisimama hapa hapa nyuma yangu anakuwa Mdude, hapa anakuwa Abduli. Kwa hiyo sasa mimi na Abduli tumebaki wawili. Kwa hiyo sijui nitafuata mimi, nitaanza mimi, wataanza Abduli, alafu ufuate mwenyekiti, sijui atafuata nani mwenyekiti hapa. Lakini kikubwa tunachotaka kusema kwanza, uamuzi umetoka, sisi tunaupokea kwa sababu kisheria mtu yote mwenye akili timamu apigani na uamuzi wa mahakama. Usiporidhika unakata rufaa. Lakini swala la Mdude ni moja ya swala ambalo tusije tukaitwa sisi sio wazalendo, tutakwenda na mahakama za kimataifa. Na hili tunalisema wazi ili baadaye mtu asije akasema watu sio wazalendo. Hatuendi kule kwa sababu hatuipendi nchi, tunaenda kule kwa sababu ni jukumu letu la kikatiba kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Mdude hajanyang'anywa, serikali inajua aliko Mdude. Period. Tumekuja ni masuala ya kiufundi, tumeamaliza mahakamani. Tutakwenda kujipanga kwa namna tatu. Namna ya kwanza ya kisheria ya ndani, nadhani wote mmesikiliza maamuzi. Namna ya pili ya kisiasa ya nguvu ya umma ndani. Hao wote ni viongozi wa Chadema, mnanisikia? Deonis Kipanya kapotea, ni kiongozi wa nani? Soka ni kiongozi wa nani? Mtu yeyote anayefikiri atatuteka na kuendelea kututeka, biashara imeisha. Kama tulivyosema kwamba tutalinda kisheria, lakini kwa nguvu zetu zingine za kikatiba. Kwa hiyo wale waliokuwa wakijaribu kutisha kwamba Mwabukusi usifike Mbeya, sasa ndo tumekuja kuliwasha. Tutakutana na viongozi. Sisi tunachoiambia serikali inajua aliko Mdude. Serikali ndio imemwajiri Shabani Chalo
Kabisa, wanaelewa.
Anafanya kazi kwa RCO Mbeya, hatumi maneno. Kwa hiyo sisi mahakama imezungumza kweli kwamba jamani, masuala ya enforced disappearance sio kwamba yote yanaweza yakatolewa amri ya habeas corpus, mengine yanahitaji uchunguzi wa kijinai. Tutafanya hatua ya pili ya kuandikia wote wenye mamlaka ya kijinai, sio kwa Mdude tu, kwa watu wote 84 ambao TLS tuna majina yao, tutazipelekea hizi mamlaka zitekeleze baada ya uamuzi huu, na tutazipa kipindi cha kutekeleza tupate mrejesho. Lakini swala la Mdude na Deonis Kipanya lina mchakato wa kiraia ambao tutauratibu na tutakuwa na maandamano. Tunataka uwajibikaji, kwa sababu moja uwajibikaji tunaotaka kama IGP, DCI na viongozi wenzake wote wameshindwa kutulinda, wapishe, wawekwe wengine, wanang'ang'ania nini?
Jambo lingine la mwisho ambalo tutakalolifanya, tutauchambua uamuzi huu na mawakili wenzangu ambao wamewahi, walikuwa wanawahi ndege, ili tuone kwa sababu mmeona mahakama imetoa, kuna vitu vinavyoitwa obiter kisheria, obiter dicta by the way, yani mahakama inakueleza kwamba hapa pangefanyika 1, 2, 3, kwa sababu sio kila jambo linaweza likafanyika 1, 2, 3, na ndio maana ya kuja mahakamani, na sio kwamba tulivyokuja leo ni mara ya mwisho, tunaweza tukarudi hapa kesho baada ya kuchambua. Kwa hiyo tutachambua, tutayachanganua kitaalamu, lakini tutawajulisha. Kwanza niwapongeze kwa solidarity, lakini viongozi wote wa Chadema na wanachama wa Chadema kwa solidarity mlioonyesha kuja hapa. Nyie sio wachache, ni wengi sana katika mfumo wa haki. Jambo la mwisho ambalo lazima tuliseme, jambo linapokuwa tofauti, mahakama yetu ya Mbeya imethibitisha tena kwamba wanachadema na wananchi sio wakorofi. Leo mmekuja wengi hapa, mumejaa ukumbi. Mahakama imefanya nini? Imewawekea video kwenye kumbi zingine. Uliona farasi, mbwa koko akiuma watu, polisi akirukia watu kama ninja na kupiga vichwa. Je, kuna mtu yote kuna dirisha limevunjwa? Kiti kimevunjwa? Mahakama imedhihirisha kwamba wana Chadema wanaonewa na sio wakorofi. Hichi mlichokidhihirisha hapa ni kwamba wanachadema mara zote watu wanawaonea, nyie sio wakorofi, ni watu wema. Ndio maana mmekaa mahakamani toka saa 2 mpaka saa 12 bila kelele, na kila mtu alikaa akasikiliza uamuzi, na uamuzi unapotoka mahakamani tunauheshimu hata kama hatukubaliani nao, kwa sababu mahakama ndiyo chombo cha utoaji wa haki. Tunarudi tunasoma pale mawakili ambapo hatukufanya vizuri, tunafanya vizuri zaidi. Tushikamane na familia ya Mdude. Kama itatuchukua mwaka kupambana, tuhakikishe familia yake mwaka wote haipati shida. Na mwezi wa 8 tutawaambia Watanzania wote, tutakuwa na tarehe ya kuunguruma kwa sababu ya ndugu yetu Mdude, sisi kanda ya Nyanza, ili tuifanye familia yake isimame kwa miguu kule aliko. Na msikubali kwamba Mdude amekufa. Hajafa, yupo. Mnanisikia? Na hayupo Chunya. Huko anakuwadanganya, sio nawaambia sijui yuko porini Chunya, sijui yupo Iringa, yupo Mdude. Na tunawaambia wamlete. Wakimleta sisi tutatulia. Kama wamemuumiza wamlete tumtibu, tutamtibu sisi. Lakini sisi tunachotaka kusema kwamba tutakaa na viongozi, hatutazungumza haya kwenye mic, lakini wajue kwamba sisi leo tumethibitisha kwamba sisi ni watu wema na nyie ni watu watulivu. Mmekaa hapa tumesikiliza na wote mmeona. Waambieni wengine, mkisikia kesi zinazohusu katiba, haki za binadamu, fika mahakamani ujifunze. Mahakamani unajifunza kuargue kisheria. Huku hatubebi mapanga wala virungu. Huku ni watu ambao wanaoingia huku, mtu ametafuta cheti chake kwa miaka 10. Ndio maana tunasema mtu ambaye hana AEOU za sheria asiruhusiwe haya mazingira. Mumeona mbwa hapa, farasi, mabomu ya machozi, hatujasikiliza, hatukuwa mamia humu ndani. Nataka niwahakikishie kule Mdude aliko, mimi namfahamu, mimi na Mdude sisi sio walaini. Tunaweza ukatupiga tukalia, lakini hata tukilia huwa tunajifuta, tunaanza kucheka kwamba wewe ulilia kwa sauti sana, umetia aibu. Mimi najua hata mwenyewe kuna saa nakaa na reflect, lakini nataka nikuhakikishie kwamba tusikubali tunachomtaka ndugu yetu aje, na tusikubali kuiacha familia yake. Tutakapoitana mwezi wa 8 tufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea hii nchi, hata ambacho Mdude asingekifanya kwa miaka 10 au 15, na hatutakifanya kwa maslahi binafsi, tutakifanya kwa maslahi ya mwenzetu ambaye ni mpigania haki. Mdude tulikuwa tunazunguka Tanzania nzima kwa watu wasiowajua, akiwasemea, akiwazungumzia. Tusikubali familia yake idhalilike. Mnanielewa makamanda? Kwa hiyo naomba niwaambie muende na moyo mkuu. Maamuzi ya leo yametupa hatua. Nitayachambua na wenzangu, na ule uchambuzi tutaonana, lakini kipekee tuwashukuru wadau wanaowawezesha mawakili watetezi wa haki za binadamu, hususan THRDC ambao watu wengi wanawashambulia, lakini THRDC wanatusaidia, wametusaidia kwa sababu tunaomba, mnaona mawakili wanakuja, wanatoka Dar es Salaam, wanasafiri kwa ndege, wanakaa, wanafanya nini, hatupitishi bakuli, ni watu wametusaidia kufanya ile kazi. Kwa hiyo linalo watu mjue, mtu asije akafikiria Baba Mwabukusi ametoa mfukoni. Hapana, kuna watu wanafanya kazi njema sana kwa ajili yenu. Kwa hiyo mimi niombe niwatie moyo viongozi, Swala la Dionis Kipanya, msikae kimya, ni wakanda hii. Yule sio mbwa, ni roho, tunamtaka akiwa hai. Swala la Mdude tutalikaa, tutalidetermine na mwishoni kabisa tutakuja na majawabu ya nini cha kufanya. Kama nilivyosema, tutahatua za ndani na za nje, na tutakuwa na hatua za kijamii kuigusa familia na za kisiasa, shinikizo wale wote wenye dhamana ya ulinzi wapishe kwenye hizo ofisi, waweke watu wenye uwezo. Asanteni sana.
Afadhali upate maumivu ukiwa unatenda mema kuliko kupata maumivu ukiwa unatenda mabaya.
Katika makosa ambayo binadamu waliwahi kuyajutia ni pale walipoingia kwenye historia ya kuwatesa ama kuhangaisha watu wa Mungu. Makosa waliotendewa raia wengine yalisahaulika kiwepesi, lakini mabaya waliotendewa watu wa Mungu yaliendelea kuhubiriwa vizazi na vizazi. Kazi ya wahubiri ni kuangazia ni baya gani limefanyika na hasa afanyiwe mtu wao, na hasa atendewe mtu mwema. Hilo litahubiriwa kila kona, uchochoro utalisikia, vizazi na vizazi vitalisikia. Ndio maana watawala wengi walipojua shida hii waliacha kuwaumiza watu wema. Hata maneno yao yalipoonekana ni makali, waliwaita tuzungumuze ili wafafanue, na kwambia vitukuu vyako vitaikuta habari. Watasema tumetokana na mbegu ya laana kiasi gani. Mwenye roho na ufahamu aliyeshindwa kutambua haya, nawaambia mateso ama kuuawa kwa watu wema, majina ya wote muliokuwa kwenye mamlaka yatabaki yanahubiriwa vizazi na vizazi, kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele. Huo ni wimbo wa milele. Kuwatesa watu wa Mungu, huo ni wimbo mkubwa sana. Kuwaua watu wema, huo ni wimbo wa milele. Waiteni tuyazungumuzwe, huo ni wimbo mkubwa sana. Vinginevyo hilo ni jambo kubwa muno, huo ni wimbo wa milele. Hiyo ni laana kwa taifa letu, huo ni wimbo mkubwa sana. Kuwaandama watu wa Mungu, huo ni wimbo wa milele. Kwa sababu ya kutimiza wajibu wao, huo ni wimbo mkubwa sana.